Kwanza swala la kufanya yale mashindano ilikuwa sio swala jepesi kulingana na time frame ambayo pia tulikuwa tulionayo, sababu nadhani idea ilikuwa almost mwishoni mwa mwezi wa nne tunaingia mwezi wa tano, lakini tukasema tumtangulize Mungu tutafanikiwa. Kwa hiyo tukaanza maandalizi yetu, na baada ya kutengeneza mikakati, kwa sababu kila kitu lazima uwe na mikakati. Umeona, mikakati yetu ambayo tuliifanya kwenye haya mashindano kidogo yalikuwa sio mikakati ya wazi sana. Ndio maana kuna watu wengine walikuwa wanaamini kwamba haya mashindano hayawezi kufanyika kwa sababu tu tulitangaza and then tukaonekana kama tuko silent, lakini kuna mikakati ambayo sisi wenyewe pia tulikuwa tunaifanya kuhakikisha tunaweza kupull watu wengi wakaja kwenye haya mashindano. Kwa hiyo baada ya mashindano tukatoa tathmini yetu, umeona. Financially tukizungumzia kwenye upande wa sasa wa faida, ni mashindano ambayo yalikuwa na hasara. Financially ni mashindano ambayo yalikuwa na hasara, lakini ni jambo ambalo mimi nililijua fika kabisa kwamba haya sio mashindano ambayo yatakuwa na faida, yatakuwa ni mashindano ambayo yatakuwa ni hasara, lakini ni uwekezaji. Unajua uwekezaji sio lazima ulipwe siku hiyo hiyo, umeona. Na lakini kitu ambacho mimi nashukuru Mungu, kusudi ambalo lilikuwepo ni cha kwanza pia kuitambulisha klabu yetu kwenye ulimwengu wa pool, umeona, na pili kujaribu sasa kuamsha Tanzania kwenye international level, kwa sababu tumekuwa tukishiriki mashindano karibia yote ya ndani, umeona, na tukasema sio vema ukasubiri tu watu wakafanye, umeona. Tukasema tujaribu sisi kufanya kwa level yetu, alafu nadhani itakuwa pia ni hamasa kwa watu wengine hapa hapa nchini, wanaweza kaja wakafanya mashindano kama hayo. Umeona? Kwa hiyo namshukuru Mungu, jambo lilienda vizuri, usalama ulikuwa uko vizuri, huduma ilikuwa iko vizuri, arrangement ya mashindano ilikuwa kama tulivyokuwa tumepanga kuanzia muda wa kwanza, muda wa kumaliza. Kwa hiyo naweza nikasema ni mashindano ya mafanikio kwa sababu hata nchi za wenzetu wametupa feedback kubwa sana ambayo kiukweli imetutia hamasa kubwa, yani kwa sababu wengi walikuwa hawategemei kwamba maybe mashindano yanaweza kawa yenye mwamko huo, umeona? Kwa sababu unajua unapofanya jambo linafika mwishoni, watu wanakufuata wanakuambia, "Kwani mashindano mengine lini?" Umeona? Yani tafsiri yake ni kwamba watu wamefurahia. Mashindano kama yamekuwa mafupi yani hivyo. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni response nzuri. Kwa hiyo watu wengi pia wanatazamia sana mashindano, mpaka wengine wanasema fanyeni mashindano hata mawili, umeona, kwa mwaka. Kwa hiyo ni feedback ambayo imekuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi nikaona hayo ndio mafanikio ambayo mimi nilikuwa nayataka. Yeah.